Share certificates na allotment letter are not recognized in law. Hizo hata ukiwasha nazo jiko hazina hasara. Mambo ya mashamba, involve a lawyer and make sure they have a valid practicing certificate. Sasa wadau, wafuasi, iko hivi: allotment letter na share certificate, hizo ni document za kuanza zenye zinakusaidia kuanza registration, na vyenye mfuasi amesema, they are not recognized by law to confer ownership ya plot yako. Hakuna vyenye unaweza kuwa unasema ati niko na share certificate tatu, so kumaanisha that I own three plots. Hapana, uko na the document ya kuanza kuregister ile parcel, na it's upon you uwajibike ukiwa na ile share certificate ama allotment letter uiprocess ili at the end of it, ukiwa na allotment letter unapatanga certificate of title. Ukiwa na share certificate, kuna share certificate zingine unaweza pata title deed, leasehold certificate ama certificate of title. The only documentation zenye huwa zina confer ownership ya parcel ya shamba ni title deed, certificate of title ama leasehold certificate, hizo peke yake. Lakini huwezi kuwa na kama uko na allotment letter, ujue ile allotment letter ni barua ambayo iko na the details za the buyer, iko na details za the seller, inaeleza the land use ya ile parcel, so that inaeleza ile shamba kama ni agricultural use, kama ni ya residential ama ni commercial use. Again, ile allotment letter inaeleza maybe hii parcel location yake na size yake na bei yake. Alafu inaeleza kama kuna terminology ingine, the tenure system, itaeleza kama ni freehold ama ni leasehold. Hizo vitu zote ukimeet, that's the time shamba yako itakuwa yako. So it's upon you kama uko na share certificate, ballot number ama allotment letter, usikae nayo ati ukisema unaown hiyo shamba. The scam ya 2024 ni plot yako ulinunua 40,000 imeraise bei 8 million. Unakuta ile kampuni ilikuuzia, behind the scenes wanajua hujai process. Wakijua hujai process, itabidi mtu mwingine amekuja, wakipata mtu ako na 6 million, ai, hata na mwenye ako willing ku process ata process, we utabaki tu hapo ukiwa na allotment letter. So kama uko na allotment letter, ensure you get allotment letter from the government, kwa sababu allotment letter ni shamba za lease na lease zote zina belong to the government. Ukiwa na allotment letter from the government, then you acquire lease, alafu baadaye utapata certificate title, utakuwa salama. So my number is in the bio, you can always reach out, nitakuguide and I'll guide you step by step tuweze kutransform share certificate yako to allotment letter. This is civic education. You can always ask me a question. Remember, my number is always in the bio. You settle a consultation fee, then you call me. You get me? That's the way we do it, and I'll assist in any civic education question about transforming share certificate to allotment letter. Thank you. A share certificate and allotment letter transform into certificate of title, or maybe before for some of the share certificate and ballot papers, you can transform them to title deeds. Thank you.